Basi na wewe na kamba zako za viatu. Utanikuta mimi huko ndani.
Kwa hiyo hii ndio sababu kila siku unaniambia mimi humu nisiingie bila kunipa taarifa.
James, huyu ni nani?
Ah. Kwa siku zote hizo umeshindwa tu kuniambia. Na kumbe kila siku unanipa masharti. Usije humu ndani kwangu bila kunipa taarifa, piga simu. Kumbe una mwanamke wako na usemi. Umeshindwa kusema hivyo? Eh? Siku zote hizo unanipa limit humu ndani usije bila taarifa, unipigie simu, unaniblock, maneno mengi, unihudumii. Kumbe una mwanamke mwingine na usemi. Sasa si ungesema ili nijue na mimi niendelee na mambo yangu. Kwa huyu ndo anasababisha mpaka mimi unihudumii sasa hivi. Lakini haina shida. Kale nishajua sababu ni nini. Naombeni niwaache.
James, ina maana maneno yote tuliyokuwa tunaongea ndani ni uongo mtupu. Una wanawake wengine?
Hapana.
Kwa kumbe una wanawake wengine afu unasema unanipenda. Unanipenda nini?
Maria, naomba unisikilize. Maria. Maria.
Nahisi nina mkosi, hayo mabalaa nani wa kumpa lawama? Nyumbani hali duni, hata kula yetu labda tumwachie Maulana. Heka, heka. Heka, heka. Heka, heka. Kweli pesa ina nguvu tena kwenye haki wewe utaonekana kichaa. Ona wenye hatia pesa imekuwa fimbo, maskini kuwachapa. Hasa haki yangu iko wapi? Kesi yangu nipeleke kwa nani? Hata yule niliyemwamini naye kala rushwa huko mtaani. Heka, heka. Familia yangu iko wapi? Mwenzenu nadhalilika. Heka, heka. Hata baba yangu.
Unajua ni ngumu sana kubishana na ukweli, Lakini mbona huu ukweli unaniumiza? Kwa nini hii imekuwa kwa upande wangu? Kwa nini isiwe kwa mtu mwingine? Natamani kubali, natamani kukataa, lakini naumia. Nadhani maumivu ndio yananiletea maswali yote hayo.
Nahisi nina mkosi, hayo mabalaa nani wa kumpa lawama? Nyumbani hali duni, hata kula yetu labda tumwachie Maulana. Heka, heka. Heka, heka. Heka, heka. Kweli pesa ina nguvu tena kwenye haki wewe utaonekana kichaa. Ona wenye hatia, pesa imekuwa fimbo, maskini kuwachapa. Hasa haki yangu iko wapi? Kesi yangu nipeleke kwa nani? Hata yule niliyemwamini naye kala rushwa huko mtaani. Heka, heka. Familia yangu iko wapi? Mwenzenu nadhalilika. Heka, heka. Hata baba yangu sikuoni, mwanao nadhalilika. Heka, heka. Serikali yetu iko wapi?
Wewe unaweza ukamuuza kakako wewe.
Hamna.
Eh?
Mimi kanishangaza kuja kwake hapa.
Asa njoo kaka. Taratibu lakini. Niambie. Za huko utokako.
Nzuri tu, sijui nyie hapa.
Ah, si hatu jambo.
Mmeshajiandaa?
Ah.
Mimi simjui, nashangaa ananifuatafuata nyuma.
Samahani brother. Samahani sana. Kiukweli nilivyomuona huyu dada ile kiume tu nikajikuta navutiwa naye. Nikajikuta nampenda. Na ndio maana nilikuwa najaribu kumfuata ili niweze kuongea naye. Haya yanayoendelea mimi siyafurahii. Kwani una tatizo gani? Umepatwa na nini?
Nimeshakwambia sijisikii. Nimeamua tu nijisikie nisipokee simu zako, kwa lazima.
Hivi unajisikia unachokiongea wewe?
Simu ni ya kwangu na mamlaka nayo. Yaani najisikia nini? Nipokee simu ya nani, nisipokee simu ya nani?
Sasa nimeujua ukweli. Kuna haja gani ya kurudi tena nyuma? Sitaki kurudi nyuma. Hapana Jimmy, usirudi nyuma.
Lizi, haikuwa na budi nikaona nikutafute. Samahani, naomba tuzungumze. Nadhani nimetambua makosa yangu. Na ndio maana nimeona nikutafute ili mradi niweze kuomba samahani.
Wewe yaani wewe leo ndo unatoa hayo maneno.
Ndiyo Lizi. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu anapotambua makosa yake na kuweza kuomba samahani. Leo hii mimi nimetambua kosa langu, ndio maana sijaona tabu kukutafuta ili mradi tuzungumze.
Wewe huyo hauwezi kuzungumza na mimi. Unazungumza na mimi nini?
Lizi, natambua wazi kwamba nimekosea sana. Lakini kumbuka hata vitabu vya dini vinasema kwamba samehe saba mara sabini.
Yaani wewe leo unajua hadi vitabu vya dini vinasema nini? Unajua kabisa dini kuna mstari umeandikwa hivi. Wewe huyo. Hebu sikia nikwambie wewe kaka. Usinizoee hivyo sawa? Yaani toa kabisa akilini mwako kama kuna siku utakuja kurudiana tena na mimi. Yaani toa kwenye akili yako. Nadhani unanielewa ninachokimaanisha.
Hapana Lizi.
Usinishike hebu. He? Unataka kunizoeaje wewe? Unanizoea vibaya?
Hapana Lizi. Mimi nakuhitaji.
Hello? Hey baby, sipo mbali nakuja. Nakuja sasa.
Hakika nakumbuka hii siku. Ilikuwa ni siku muhimu sana kwenye maisha yangu. Nakukumbuka sana Jimmy.
Nahisi nina mkosi, hayo mabalaa nani wa kumpa lawama? Nyumbani hali duni, hata kula yetu labda tumwachie Maulana. Heka, heka. Heka, heka. Heka, heka. Kweli pesa ina nguvu tena kwenye haki wewe utaonekana kichaa. Ona wenye hatia pesa imekuwa fimbo, maskini kuwachapa. Hasa haki yangu iko wapi? Kesi yangu nipeleke kwa nani? Hata yule niliyemwamini naye kala rushwa huko mtaani.